Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Daizo Jasper. Katika siku leo nataka nikufundishe kitu kimoja kikubwa sana, the best mastering. Unajua tunaweza kufanya nini mastering ikawa kubwa? Baki na mimi mwanzo wa hiki hapa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Lakini pia naomba niseme na watu ambao wameweza kunifikia katika siku ya leo kwenye hiki kipindi changu au kwenye hii channel yangu ya Jifunze Mix. Kama ni mgeni unajijua, basi na kwamba uweze kutii kukamilisha vitu viwili kwenye hii channel. Kitu cha kwanza na kwamba uweze kusubscribe katika channel hii, lakini kitu cha pili na kwamba uguse alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, pia kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine. Okay, bana, katika siku ya leo tunatengeneza mastering kubwa sana. Kiasi kwamba hata kama hujui kupiga mastering, ukitumia hii hapa njia utapata kitu kizuri kabisa, kiasi kwamba mtu akisikiliza kazi yako anaona kabisa iko vizuri kama vile amefanya professional. Okay? Usiwe na pressure sana. Kitu ambacho tukifanya hapa tutatumia plug moja kubwa sana ambayo inaitwa Ozone namba 10. Cha kufanya nitakuja maeneo haya hapa. Ngoja tusikilize song yangu kwanza hapa. Kipande kidogo ambacho nimeexport, nime export kama wave, baadaye nikakiweka kwa ajili ya kufanya mastering.
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje, ariko
Okay, tukija maeneo haya hapa kabisa. Tukija maeneo haya hapa tunaona kabisa kwamba
jewe nabo mu rugo rwanje
mziki wangu hapa nimeubalance vizuri, yani nimeubalance vizuri, nimeanza kupitia hatua za yani zipo hatua ambazo unaweza kuzipitia kabla hujafika kwenye master. Mimi nimeziweka sawa, ndo nika export ani wave yangu hapo na sound hapo.
nzokwama
Okay, bila kupotezea muda kabisa tutaenda kuichukua hiyo plug tuweze kuitia kabisa hapo. Ni Ozone 10 inapatikana hapa tu. Kwa hiyo kama huna hii hapa plug ya Ozone 10, please nicheck kabisa kwa namba yangu tuweze kufanya mambo ili uweze kuipata kabisa. Okay, nitaisubiria itafunguka hapo. Okay, naomba nikukumbushe sana uweze kusubscribe kama hujasubscribe channel yangu hii. Okay?
kugendanira Imana
Hii hapa ndo plug. Ni plug ambayo tunaenda kuitumia katika kufanya mastering kubwa. Tupate mastering kubwa kabisa. Naamini kabisa mziki utakuwa mkubwa. Ukitumia hii hapa utapata kitu kizuri kabisa yani. Hapa ni maeneo ambapo unaweza ukaipiga automatic yenyewe ikatafuta, yani yenyewe ikaji boost, yani ikapiga mastering yeye yenyewe kabisa. Hii hapa Ozone. Ehe, labda kama kuna sehemu ulikosea namna ya kuseti au nani mziki wako hivyo wako, kama bass kuzidisha nini, steel ikazidi nini, afu yenyewe ndio itakubalansia kupata mziki mzuri. Lakini twende tukachukue preset moja ambayo inapatikana. Zipo preset nyingi sana hapa za mastering ambao wao walizitengeneza. Kwa hiyo sisi tunaweza tukatafuta ile plug ambayo tunaweza kuitumia sisi, lakini zipo nyingi sana na zote ziko fresh. Yani ni wewe tu, kila mastering ina ladha zake. Mimi nitachukua preset hii hapa tu, lakini kama na wewe ukiwa nayo hii hapa Ozone utakuwa unajichagulia mwenyewe tu. Mimi napenda kutumia hii hapa. Nitachukua hii hapa in your face, nitachukua preset hii hapa. Kwa hiyo itakapofunguka hivi, tunaona kabisa huku maeneo ya dynamics huku tunaona kabisa mambo yako hivyo. Kwa hiyo cha kufanya hapa mimi nitatafuta mziki wangu ku play. Kompyuta inakuwa nzito sana kwa sababu vimekutana vitu vyote vizito yani. Shida hii. Hapa nashindwa namna ya kukusaidia kwa sababu Cubase 13 hiyo, alafu Ozone 10, alafu hapo tena kompyuta inachukua vocal, kwa hiyo ndo nakuwa napata changamoto kama hiyo. Ona sasa kitu kinakuwa kizito sana. Labda kitu cha kufanya hapa, kwa vile kule nina wave ambayo sijaipigia mastering, ambao niliweka hapa. Alafu hii hapa sasa, kwa sababu nikiplay uweze ukasikia. Uweze ukasikia mziki kama unalia au vipi. Kwa hiyo cha kufanya hapa, nifanye mastering yangu hapa. Nitakuja niangalie maeneo haya hapa. Kwanza nichukue mita kwa sababu hapa ninakuwa sasa nalipeleka peleka tu hata sielewi. Ngoja nichukue mita hapa. Nikichukua mita mambo yatakuwa sawa. Njoo tuweke mita yetu hapa Itusaidie kuona mziki kama umejaa. Okay. Nitachukua mitango hapa vizuri. Mita yenyewe sitakuwa inausikia mziki, unaona? Mziki wangu umejaa kabisa, unaona? Japokuwa sisi hatuusikii, lakini mziki umejaa. Unaona kabisa kwamba mziki unapiki kabisa pale. Unapiki pale kabisa kwenye nani pale, hapa kwenye sifuri hapo kuelekea huku, unaona unapofika kwenye moja. Kwa mziki wetu umebalansiwa vizuri, lakini kama ukitaka kuongeza mziki unashusha hii hapa, threshold hii hapa. Unaishusha chini hivi. Ukishusha chini ndio inakuongezea kiwango kikubwa cha mziki. Ila sisi kwa vile sisi hapa mziki hatusikii kwa sababu ya kompyuta imekuwa nzito, hatuwezi tukachokonoa maeneo mengine. Kwa hiyo cha kufanya hapa sisi tuta export. Sisi hapa tuta export nani yetu? Tuta export MP3 yetu, alafu baadaye tukasikilize kule, okay? Njoo tu export hapa, tu export, nitasema okay, nita export hapa. Nita rename test mastering, test master, okay? Alafu baadaye nitatafutia location ambako nataka nikaukute mziki wangu. Umetuletea Cubase 13 unyama yani. Test mastering. Nimetaomba ni mziki wangu nikute tu hapo, umenisubiri. Test. Alafu 111 hiyo. Okay, hapa nitakuja nichukue MP3 kama kawaida. Kama kawaida, hapa iko sawa. Kama kawa. Kwa cha kufanya hapa, hapo unaweza ukaedit tag, ukaweka vitu vyako hapa nini. Okay, cha kufanya mimi hapa nita export. Baadaye tukaone sasa kitu vile ambavyo vina sound. Okay, naomba nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe, fanya hivyo subscribe ili uwe mwanafamilia. Lakini pia maproducer ambao wanataka kujiunga kwenye magrupu, wanataka kujiunga kwenye grupu, kwenye group langu la WhatsApp la maproducer wengi, tunasaidizana vitu vingi, tunashare mawazo, vitu vingi tunavifanya kule. Kwa hiyo ni vyema kabisa ukahudhuria kwenye hilo grupu. Ni check kwa namba yangu hapo WhatsApp nikuunganishe, maproducer wenzao utawakuta kule wanaendelea na mihangaiko na mihaso. Lakini kwenye grupu uruhusiwi kuweka vitu ambavyo nitavisema hapa, uruhusiwi kuweka link yoyote ile ambayo haihusiani na mambo ya production. Labda kama wewe ni mwalimu unayefundisha kama sisi hapa, kwa hiyo unaweza ukaruhusiwa kabisa. Okay, baada ya kufanya hivyo mimi nitaitoa Cubase yangu hapa, nitasema no save. Alafu baada ya pale nitakuta nani yangu kabisa hapa imenisubiria. Okay. Nitatafuta test hii hapa. Sasa zipo mbili. Kuna hii hapa mastering ambao sijaifanyia master. Kwa tunafanyaje kujua kama muziki umejaa? Tutafungua Cubase 5 hapa. Tu play kwenye Cubase 5 huku, kwa sababu tusije tukapata changamoto nyingi sana tukashindwa kusikiliza. Njoo tu play huku tuone matokeo. Okay, nitasema new project. Okay, nitakuja nizichukue hizi hapa zote, alafu baadaye nitaziweka huku. Okay. Hata ukiangalia we mwenyewe hapo Ukiangalia kwa macho yako kabisa hapo kuna kitu unaanza kukigundua hivi. Unaona? Hii hapa ni danger for wheel, nitaiwekea alama nyekundu. Hii hapa nitaiwekea alama nyekundu, alafu hapa itabaki hivyo. Unaona? Huu ni mziki moja tu. Ila kuna nyingine wevu zake zipo kubwa. Kuna nyingine hapo wevu ndogo. Kwa nini? Hii hapa ambayo nimeandika test mastering ambayo ndo tumepigia mastering, lakini hii hapa ambayo ndo ilikuwa wevu ambao nilikuwa sijapigia mastering hii hapa.
Ariko jewe nabo mu
Ngoja nichukue mita. Nichukue mita hapa. Nitachukua mita yangu hapa.
Rugo rwanje, ariko jewe nabo
Okay, unaona? Lakini ni muziki hapa.
Mu rugo rwanje.
Hapa ndo hatujapiga mastering kwenye ozone.
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje.
Okay? Tuna newt hii niliyopiga, tuna newt ambayo sijaipigia mastering, tunasikiliza ambayo niliipigia mastering. Twende tuione na yenyewe na sound vipi.
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje, ariko jewe nabo mu rugo rwanje, tuzokwama tugendanira Imana.
Okay? Tuna newt tena hiyo. Tunaenda kusikiliza ile ambayo hatujapigia mastering.
Tuzokwama tugendanira Imana.
Unaona vitu hivyo?
Tuzokwama tugendanira Imana. Abantu baramwishura ati
Unaona utofauti huo? Tunazima tena kwenye mastering, tunapigia hapa ambayo tujapiga mastering. Unaona? Tunazima tena, tunawasha hii hapa. Okay, paka pale sina la ziada, naomba tukutane katika vipindi vingine.